Nashukuru Mungu sana kwa sababu ya kibali na neema na rehema zake ambazo amenijalia, kwa maana kufika hapa imegharimu ni mkono wa Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. Praise be to the name of the living God. Hakika leo ni ibada ya kumshukuru Bwana na ya hakika leo ni ibada ya kumshukuru Bwana na tumeingia hapa tukiwa na sifa mioyoni mwetu. Jina la Bwana lipewe sifa. Praise be to the name of the living God. Na siku ya leo naenda kufundisha somo ambayo inaitwa Come Out of Comfort Zone. Haleluya. Toka mahali pa comfort zone uweze kukuwa na shukrani katika moyo wako. Tuanzia katika kitabu cha Luka 17 mstari wa 15 mpaka wa 17. Luka 17 mstari wa 15 mpaka wa 17. Naomba tusomewe.
Inasema, one of them, when he saw he was healed, came back praising God in a loud voice. He threw himself at Jesus' feet and thanked him, and he was a Samaritan. Jesus asked, "Were not all 10 cleansed? Where are the other nine?"
God bless you. Father, bless your word. In Jesus' mighty name, we do pray and believe. Hallelujah. Siku ya leo ni siku ya kumshukuru Bwana. Na ninaleta ujumbe ambao come out of your comfort zone. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuna wengi wametendewa kuliko wamshukuru Mungu wakaenda kustarehe. Haleluya. Kuna wengi milango yao ilifunguka kuliko ile milango iwapeleke another level of glorifying God. Wakaingia another level of comfort. Biblia inasema katika kitabu cha Deuteronomy 28, shuka sana mtakapobarikiwa na milango yenu ifunguke na mjenge na muweze kumiliki zile mashamba, shukeni sana msije mkaingia in the comfort zone. Kuna hatari kubwa sana mpendwa, maana kuna wakati unakuta ya kwamba milango ikifunguka, kuliko tuwe na sifa, tunaingia mahali pa kustarehe. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndiposa siku ya leo naleta ujumbe wa kukuambia come out of your comfort zone and glorify the Lord. Jina la Bwana lipewe sifa. Huyu mmoja alikuwa Samaria na akaona wema ambao Bwana amemtendea, hawezi nyamaza nao. Akaona mahali Bwana amemtoa, hawezi tulia bila kurudi. Biblia inasema alirudi na sauti kuu. Kirudi hapo nyuma mstari wa 15 hapo 16, alirudi na sauti kubwa. Hallelujah. Praise be to the name of the living God. Alirudi na alienda na sauti kubwa. Hallelujah. Alienda na sauti kubwa. Praise be to the name of the living God. Alienda akishauti, hakika ni Bwana amenileta hapa. Wapendwa, shida moja tunakuwaga nayo ni kutoangalia kile Bwana ametutendea, tunaangalia tu kile hatuna. Ulikuwa unategemea Bwana akutendee mambo 10 na amekutendea moja ama mbili. Hata hiyo mbili umetendewa, you don't deserve. Ukiwa na hiyo mentality ati ya kwamba hata hiki nimepewa si stahili, hiyo afya ulio nayo hustahili. Haleluya. Niulize, nilikuwa kwa kitanda cha mauti. If it was not God, the enemy could have swallowed me alive. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza chukua afya ulio nayo Apewe sifa. Wakati huyu mmoja aliona kile Bwana ametenda, akatoka mahali pa kustarehe, kuliko akastarehe na kufurahia peke yake, akasema hapana, ninastahili kurudi kusema ni asante. Leo tumeingia ibada hii kumwambia Bwana tumerudi kusema ni asante. Haleluya. Tukiangalia mwaka mzima, tuangalie nyuma kama kanisa. Hii project ya kununua kiwanja Bwana, tulianzia Bwana kama mchezo, lakini as we talk saa hii tunamalizia hiyo project ya kununua kiwanja cha kanisa. Tunamwambia Bwana tumekuja kusema asante. Wapendwa, ni vizuri kuita moyo wako mkutano na kutafakari mahali Bwana amekutoa, kutafakari mahali Bwana ametoa jamii yako, kutafakari mahali Bwana ametoa maisha yako. Hiyo biashara unafanya usione ni kawaida. Kuna watu walikuja hii Nairobi wakajaribu biashara wakashindwa, wakarudi mashinani. If it was not for God, hallelujah. Sio bidii, sio capital. Kuna wenye walikuwa na capital kubwa kukuliko na hawapo kwa biashara as we talk. Kuna wenye walikuwa na uwezo mkubwa kukuliko na biashara zao walifunga milango. Acha kusema ati kaduka yako ni kadogo kwanza. Kwanza shukuru Mungu kwa hiyo kaduka kadogo. Even if you are trusting God for great things, first of all recognize that which you have. Shida kubwa ni ya kwamba tunataka tu mambo mengine makubwa, lakini mahali tumefika kwanza hatutambui ni mkono wa Bwana. Huyu wakati aliona kile kimetendeka njiani, hata kama alikuwa na assignment ya kwenda kujionyesha, alisema siwezi enda kwanza kuonyesha wale hawajui mahali nimetoka, kwanza nirudi kwa mwenye amenitendea. Kabla uende ukafurahia hiyo gari yako na watu wenu, kabla uende ukaita watu wakuje waone hiyo nyumba umejenga, have you recognized imegharimu ni mkono wa Bwana kujenga hiyo nyumba? Have you recognized kabla uende kuita watu party wakuje wa celebrate? Na hata wakati celebration zingine mnaendaga kucelebrate zinawaingiza kwa majaribu. Maana ukiniuliza sitakwambia ni watu wote mnafaa kucelebrate na wao. Maana hata wengine unaalika katika karamu za kucelebrate kile Bwana amekutendea hawafai. Bwana Yesu apewe sifa. Na unaona ya kwamba unasahau kwanza kurecognize, oh God, ni wewe Bwana umetenda. The Bible says katika kitabu cha Psalms 50 verse number 23 na NIV. Psalm 50 verse 23 NIV.
Inasema, our God comes and will not be silent. A fire devours before him, and around him tempest rages.
23 sio verse 3, 23. Haraka kidogo tafadhali media.
He who sacrifices thank offering honors me, and he prepares the way so that I may show him the salvation of God.
Amen. Hebu angalia hilo neno na uitafakari. You may be seated. He who sacrificed thanksgiving honor me, and he prepare the way that I may show him blessing another day. Kuna watu wanabarikiwa hapa na Mungu anafunga huo mlango kwa sababu walikosa kuwa na shukrani. Wakati unakuwa na shukrani, unatengeneza njia ya kesho. Shukrani inakufungulia mlango wa kesho. Shukrani inamaanisha huo mlango Bwana alipitia, ataupitia tena akija kukutendea. He that sacrifice thanksgiving, first of all, he honors me.
Heshimu. Ikiwa ya kwamba hauna siku ya kukuja kutoa ibada ya shukrani, hauna nafasi ya kumshukuru Mungu katika maisha yako. Ni vizuri kujifundisha kukuja kwa madhabahu ya Bwana ukisema ya kwamba ninatoa hii sadaka ya shukrani kwa sababu ya kile Bwana amenitendea huu mwaka. Jina la Bwana lipewe sifa. Ni vizuri unapomaliza mwaka una set something apart kulete kwa madhabahu ya Bwana, kukuja kumwambia Bwana, nimekuja kusema ni asante. Maana Biblia inasema he that offer the sacrifice of thanksgiving, he honors me and he prepare the way so that I may show him my salvation. Anatengeneza njia. Ukiwa hauna moyo wa shukrani, unafunga njia zako, unajifungia njia. Siku ingine Bwana hana nafasi ya kuja kukubariki, maana hukutoa shukrani. Jina la Bwana lipewe sifa. Mwenye anatoa shukrani anafungua mlango. Huyu mwenye mmoja alirudi, alikuwa Samaria. Wengine wakifurahia wamepona, yeye alifurahia kwa maana alikuwa huru. In another word, alikuwa zaidi ya wale wengine, maana aliweza kutambua ni Bwana. Wapendwa, tuondoe manunguniko ndani ya mioyo yetu, tuondoe manunguniko. Wacha tusiwe watu wa kuangalia tu yale mambo hatujatendewa. Wacha tulicognize kile Bwana ametenda katika maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Mwenye anatoa ibada ya shukrani huwaga ananiheshimu na ananitengenezea njia ya kumuonyesha wokovu wangu. Wapendwa, unataka kuonyeshwa wokovu na Bwana, siri ni ya kwamba kuwa mtu wa shukrani. Ondoa manunguniko, usikubali moyo wako uwe wa manunguniko. Elewa yale yote Mungu alikuwa ameahidi wana wa Israeli, kile kilisuilia yatimie ni kwa sababu walikuwa watu wa manunguniko. Maana yenye hawakujipea walianza kunungunika. Opportunities zenye hawakujipea walianza kunungunika. Wapendwa, every time umekuwa mtu wa kunungunika, kuangalia tu yale mambo haujatendewa, unajizuilia Bwana akufungulie milango ingine. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Praise be to the name of the living God. Can you recognize hata hiyo iwe ni kidogo? Elijah alisema nini? Hiyo kamkono kadogo. Kamkono kadogo kenye aliona, akasema hako katalete mvua. Wapendwa, hiyo shukrani ya hiyo kidogo unaona, hiyo ndio itaamurisha mvua ikuje katika maisha yako. Lakini kwanza kama utaitabua, kama utatabua ni mkono wa Bwana, kama utatabua ni neema ya Bwana, kama utatabua ni mkono wa Bwana umekufikisha hapo, kama utatabua ni mkono wa Bwana umekubeba. Tusiwe watu tu wa kuangalia yale hatujatendewa, tusiwe tu watu wa kuangalia yale tu ambao tunahitaji kutendewa. Bwana Yesu apewe sifa. Can we recognize umbali huu tumekuja? It has taken the hand of the Lord.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
First Thessalonians 5:16 to 18. Wathesalonike wa kwanza 5. Wamike unatupeleka pole pole. Kuwa na Biblia yako karibu. Mstari wa 16 mpaka wa 18.
Be joyful always, pray continually, give thanks in all circumstances, for this is God's will for you in Christ Jesus.
God bless you. Rudisha huo mstari wa 16. Be seated. Thank you. Angalia vile neno la Bwana linaanzia na kusema, furahieni kila wakati.
Haleluya.
Amen.
Tuulizane hapa, sio nyakati zote zina deserve ufurahie, lakini kulingana na Mungu anakuambia face all things with the joy of the Lord. With the joy of the Lord. Our joy haitoki kwa pesa, our joy haitoki kwa hali. Wapendwa, usikubali the situation it dictates whether utakuwa na joy or not. Usikubali hali yako. Wapendwa, kuna watu hapa wakati mambo yako baya huwezi muona kwa ibada. Halo? Lakini wakati mambo iko mzuri, haleluya, hata ni yeye anatulaki pale kwa mlango. Haleluya, karibu, akismile sana, karibu. But let me tell you, that's not the will of God. Habakuk alisema hata kama hii sizi inaweza kuwa haina kondoo hata moja na shamba haina hata mfugo hata moja, the name of the Lord, the name of the Lord will remain to be God.
Yes. Amen.
Bwana atabaki kuwa Mungu hata kama sisi haitakuwa na mifugo, nitabaki kukuabudu.
Amen. Yes.
Let us not worship God kwa sababu ya kile ametenda. We praise God because of what he has done, but we worship God because he deserves our worship.
Yes.
Worship, tunafaa kumwabudu Bwana kila wakati. Tusikubali joy yetu iweze kuondolewa na hali. Let us tell God, give us your joy, because your joy is our strength.
Yes.
In the book of John 14 inasema nini? Inasema ya kwamba furaha ya Bwana na iwe juu yenu, hapo haipeanagwi na wanadamu. Ni kuri gikeno kia Ngai. Kuna furaha ya Bwana jameni. Kuna furaha ya Bwana jameni.
Amen.
Kuna wakati kweli unasikia unafaa kuwa chini, lakini furaha ya Bwana inakusustain.
Yes.
Kuna wakati kweli hali zinakuwa zinakusonga, lakini unaona furaha ya Bwana na grace ya Mungu na utukufu wa Bwana unafanya uwe tofauti. Unaona ya kwamba unakuja kuulizwa na mtu ati niko na shamba ama niko na ploti mahali elfu kama 500, na mwenye unaulizwa hivyo mpaka kwa akaunti huna kitu, lakini utukufu ule Mungu amekupatia, ukitembea kwa barabara hata wanakukopa. Oi, Mama Edna, si unikopee kitu fulani. Mwenye anakopa wakati huo, but because of the glory, haleluya, kwa sababu ya utukufu ambao Bwana amekupatia, haukai kama hali. Ila hali unaona wengine ni mamilionea, lakini wanafungia mshipi kando, kwa sababu umilionea hawakai kama umilionea. Why? Kwa sababu hawajapatiwa utukufu. Wapendwa, ninawaombea mpate utukufu wa Bwana. Utukufu wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kweli nafurahia na furaha kila wakati. Mstari wa 17, ombeni kila wakati, pray continuously. Wapendwa, wacha maisha yetu ya maombi isidiktetiwe na mapito. Biblia inasema Mungu ni msaada wa karibu wakati wa majaribu.
Yes.
Wakati unapitia majaribu, ndio Bwana amekukaribia zaidi. Ila hali Wakristo wengi wana mtindo wa kukaa mbali na Mungu wakati wa mahitaji. Na kwanza Biblia inasema tuombe kila wakati. Tuombe kila wakati. Wakristo, washeni niwaambie, washeni tudumu katika maombi, washeni tudumu katika uwepo wa Bwana. Wapendwa, can I tell you the truth? Tusiwe watu wa kuamkaga wakati kumerushwa kombora. Kuna Wakristo waombezi wazuri hapa, lakini ni until waamushwe. Halo, wakati kumeboka, hapo ndio utasikia wameamuka kwanza kumuita Mungu.
Hello.
Lakini kama hakuna kakitu kamerushwa, Bwana Yesu apewe sifa. Kama hakuna kamshale kamerushwa, wakati mambo yote iko nywee, na yeye analala nywee. Huwezi muona kwa maombi, huwezi muona kwa mkesha, huwezi muona hata maombi ya online wakati mambo yako
Amen.
anataka kufanya nini? Lakini neno la Bwana linatukana na hiyo tabia, inatuambia wacha Ukristo wetu usiwe kama gumboot zenye zinavaagwa wakati wa matope na wakati wa jua zinatolewa. Wacha Ukristo wetu uwe constant. Wacha tuwe watu wa kudumu katika uwepo wa Bwana, tuwe watu wa kudumu katika maombi, tuwe watu wa kudumu.
Wa Bwana. Wapendwa, kuwa na your own altar. Leave alone altar ya wakati tuko pamoja. Hapa nota, hapa nota. Every family here, tengeneza madhabahu ya nyumbani. Kuwa na mahali umetenga nyumbani, hapa ndio ninaombeaga. Uwe na nyumba kubwa, uwe na nyumba ndogo, tengeneza mahali uwe ya kwamba this is an altar. Washa kila nyumba hapa ya kila mshirika. Mnisikize vizuri vile nasema. Washa kila nyumba ya kila mshirika hapa iwe na madhabahu. Uwe kuna mahali umetenga ya kwamba hii ni madhabahu, hapa ndio ninakujaga kuombea. Halo? Na sasa shida ni ya kwamba nyumba mzima imekuwa hakuna mahali mtu ametenga kwa sababu ya kumtafuta Mungu. Na ndiposa unaona unaweza kuta ya kwamba nyumba mzima kama inaweza kuwa ni ya makelele, sio juu ya kitu kingine, maana haina madhabahu. Haina madhabahu. Lakini wakati nyumba umejenga madhabahu, ile madhabahu inakutetea. Set apart, set apart. Hakikisha kuna mahali umetenga. Ukiamka asubuhi unakimbia kwa yale madhabahu. Ukitoka kwa safari unaenda kwanza kumwambia Bwana ni asante kwa kunirudisha katika haya madhabahu. Kuwa na mahali umetenga, pray continuously. Hakikisha kwa nyumba yako kuna mahali umetenga na umetangaza this is an altar. Mahali ambapo huendani na simu ati hapo ati kuna shughuli za simu, hapana. Unaweka simu zako kando na unaziacha huko table ama mahali pengine. Hapo unaingia tu purposely, umeingia kuomba, umeingia kumtafuta Mungu. Hata kana ya kwamba nyumba yako ni haina rumu mingi, unaweza weka kiti yako kando moja, useme mahala pale nimeweka hiyo kiti, nimetenga ni mahali pa kuombea. And utaona yale mambo yatatendeka katika maisha yako. Kwa sababu kile kilileta tofauti kwa maisha ya Ibrahimu ni maana alikuwa mtu wa kukaa kwa uwepo wa Mungu. Alikuwa mtu alikuwa anatembea na madhabahu ya Bwana. Kuwa na mahali umetenga, mahali hapa ni mahali pa maombi. Na utaonaga hata ukienda kuketi mahala pale, utasikia the presence of God ina flow. Kwa nini? Mbingu imefunguka, maana mahala pale umepaconnect na Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Biblia inasema pray always. Wacheni tudumu katika maombi. Wacheni isiwe ya kwamba sio ati ni mtindo, isikuwe ya kwamba leo uko kwa maombi, kesho uko kwa maombi. Hapana. Be persistent. Na siongei tu ni maombi tunaomba tukiwa pamoja. Kuwa discipline hata kwa maisha yako. Kuwa discipline. Kuwa discipline. Omba Mungu akusaidie sana kuanzisha usiku na uwepo wa Bwana. Job anaulizwa nini? Did you command your day? Uliamurisha siku yako. Washa iwe ni mtindo wako. Between, Mungu atusaidie, between 12 sasa 6 ya usiku mpaka saa 9. Kuwa na mtindo between hiyo masaa. Una muda wa kuamka kudedicate siku yako mbele ya Mungu. Maana asubuhi inakuwaga masaa ya kuanzia mchana, inakuwaga between saa 6 ya usiku mpaka saa 9 hapo. Hiyo kipindi ni kizuri sana na maombi. Be disciplined ya kwamba hata kama ni simu unaiset, unaamuka kumtukuza Bwana, unaamuka kumwambia Bwana, I commit my day in your hands. Kabla waamuke kusema akbar zao, kabla waamuke kutabiria siku mabaya, wewe ushakamata siku yako katika maombi. Si Bwana atusaidie tuwe na mtindo ya kwamba between saa 6 ya usiku mpaka saa 9 unaamuka na unakuwa na muda wa kumwambia Bwana, na kushukuru kwa hii siku umenipatia. Hii siku na idedicate kwako. Hii siku ninatangaza nitaona mema ya Bwana. Hii siku ninatangaza miguu yangu utaniongoza mahali baraka zangu zipo. Hii siku ninatangaza mipaka yangu itaangukia mahali panono. Hii siku ninatangaza itakuwa siku ya baraka na ya ushindi. I possess the day. Hallelujah. Inasema nini hiyo maandiko ya kitabu cha Job? Is it Job 38? Did you command your day? Benson, niangalie hapo kwa haraka. I feel tusome hiyo maandiko.
Job 38 verse 7.
Yeah?
Job 38 verse 7.
8 verse 12.
38:12 kwa haraka. Funguaga ya Biblia ya Bible ili ya kinini we just read keep because of time. Ishawekwa. Have you given order to the morning or show the dawn its place? Bwana Yesu apewe sifa. Has you commanded your morning since the umetoa tena yenye nilikuwa nasoma. Have you ever commanded, hebu rudisha ile ilikuwa hiyo. Have you commanded your morning since thy days, and caused the dayspring to know its place? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hebu tuende mstari wa 13. Bwana Yesu apewe sifa. That it might take hold of the end of the earth, that wicked might be shaken out of it. Mambo mawili inahitajika kwa siku ikianzia. Jambo la kwanza iko mstari wa 12. Inasema uliamurisha siku yako ijue mahali inamalizia. Sasa shida ya watu wengi, you are complaining, but did you possess your day? Tulizane swali. Una complain kuna shida kwa kazi yako, una complain kuna mambo unapitia, lakini wewe kama Mkristo, hapa haisemi Mungu, unaulizwa wewe, wewe uliamurisha siku yako. Umepatiwa kitu kinaitwa utawala. Wakati Mungu aliumba mwanadamu katika kitabu cha Genesis, alimpatia kitu kinaitwa utawala. Unajua wakati Mungu aliumba mwanadamu, sasa nilikuwa nakufundisha dunia imepatiwa mwanadamu. Na ikiwa dunia umepatiwa utawala. Bwana anataka utawale siku yako. Anaulizwa, did you give the day order? Ulionyesha siku yako itaanzia wapi na itaishia wapi? How do we show our day mahali itaanzia na mahali itamalizia? Tunaionyesha kwa neno la Bwana. Tunaionyesha kwa kujitangazia ya kwamba this is the day the Lord has made. This day I will rejoice in it. Kama walikuwa wamesema siku yako itakuwa ya machozi, umecancel. Kama walikuwa wametangaza mabaya, umecancel. Maana unatangaza neno la Bwana, this is the day that the Lord has made. This day I will rejoice and be glad in it. Kuna scriptures yenye unafaa kuombea siku yako nayo. Na those scriptures must be loaded in your mind. Hii ni siku ambayo Bwana amefanya nini? Hiyo neno haifai kutoka kwa mdomo wako kila siku. The Bible says he loaded the day with his benefit. Hiyo neno haifai kutoka kwa mdomo wako. Unafaa kutangaza siku ya leo nitaona the benefits of the Lord. Psalms 23 anakuongoza mahali kuna nyasi bichi. Ombea siku yako na utangaze, Bwana shika hii miguu yangu. Wewe ndiye unajua mahali kuna nyasi bichi, niongoze Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema na mipaka yako itaanguka mahali panono. Anza kujitangazia, this is the day, mipaka yangu haitaangukia kwa mashida, itaangukia mahali panono. Jitabirie. Unaanzisha siku na expectation. Unaanzisha siku yenye umepanda neno la Bwana ndani yake. But the problem is tunaanzia siku yenye hakuna kitu tumepata katika ulimwengu wa kiroho. Ila hali wachawi na waganga wamelala nje wakifanya vitu zao. Wamelala nje ya kazi yako wakifanya vitu zao. Lakini wewe Mkristo umelala 4 4 4 4. Biblia inasema pray always. Sio siku moja na ingine, hapana. Omba kila wakati. Wacha Bwana atusaidie tukue so disciplined. We are committing the day in the hands of the Lord. Tunatoa siku kwa mikono yetu na kuweza kuikabidhi Sema mapenzi ya Bwana ni gani? Jeremia 29 verse 11. For I know the plan. Wakati unamwambia Bwana plan yake itendeke juu ya maisha yako, the plan is plan for good, not for evil.
Hallelujah.
Haleluya. Maana mstari wa 13 unasema nini? Verse number 13. And shake the wicked out of it. Ondoa yule mwovu juu ya siku yako. Ni Bwana anakuambia umepatiwa madate. Wacha kusema I surrender all to God. Mambo ingine sio ya kusurrender to God, ni wewe umeambiwa utamuke na maneno yako. Isaiah 54 verse 17 inasema nini? No weapon formed against me that will prosper, and every tongue shall rise against me in judgment, I shall condemn. Sio Mungu. Weka hiyo Isaiah 54:17 waone. Sio Mungu atacondemn. Mambo mengine ni Mungu anataka aone umesimama, ile mamlaka umepewa umeitumia kutangaza kile wanafanya hakitaendelea. Haleluya! Lakini kama hautangazi na wao wameamuka kutangaza, they take the day. Wapendwa, Bwana anatuambia kutoka hapa kanisa Word of Grace, tuamuke, tuwashe uvivu wa, tuwashe uzembe wa maombi, tuamuke katika maombi. Praise be to the name of the living God. Jina la Bwana lipewe sifa. Hebu soma hiyo maandiko mzee.
No weapon forged against you will prevail, and you will refute every tongue that accuses you. This is the heritage of the servant of the Lord, and this is their vindication from me, declares the Lord.
Hebu nitafutie nini fashion nyingine ya hii ndio mzuri. Thou shall condemn. Hiyo ndio ile natafuta. Be seated. Thou shall condemn. Bwana Yesu apewe sifa. Ati kila ulimi utakao kuinukia in judgment, thou shall condemn it. Sio Mungu. Wala washawi wanasema hautainuka, wewe ndio unafaa uinuke uwacondemn kwa neno lako, maana wewe umepatiwa mamlaka. In the book of Genesis, Biblia inasema nini? Wakati Mungu aliumba mwanadamu, our elder niangalie hiyo maandiko Genesis, the book of Genesis 1, ambapo wakati Mungu aliumba Adam and Eve, aliwapatia nini? Dominion. What is the work of dominion? Wakati Ruto alifanyika president wa Kenya, kile kilimfanya tofauti na sisi, sisi tunaitwa civilian, yeye anaitwa president, ni kwa sababu alipatiwa mamlaka. Wengine wa opposition wanaweza shida wakipiga mdomo huku, lakini yeye amepatiwa mamlaka. Halo, naye wakati Mungu alikuumba hakukuweka hapa duniani hivi hivi. Alijua kuna opposition, alijua kuna mambo yatakupinga, alikupatia kitu kinaitwa mamlaka. Lakini sasa kuna shida kana ya kwamba hujielewi uko na mamlaka, kwa sababu hautumii mamlaka yako. Ni kama askari, hata umpatie bunduki na hajafanywa ile awareness. Ninakufundisha nikuonyeshe uweze kujielewa, ukuwe na ile awareness, wewe ni nani. Genesis,
Genesis 28.
soma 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 tu,
Genesis 1 verse 28, sorry.
soma tu akiweka 128, soma,
Yeah, 128. The Bible says, "Then God blessed them, and God said to them, 'Be fruitful and multiply, fill the earth and subdue it. Have dominion over the fish, over the sea.'"
fikisha tu hapo, hata usishinde ukipitisha hapo. Have dominion, have dominion. Bwana amekupatia mamlaka. Kile utakataa hapa duniani kitakataliwa mbinguni. Wapendwa, mambo mengine yanatukalia maana hatuyakatai, hatuamuki kuyapinga, hatuamuki kusema tumekataa. Bwana anataka tudumu katika maombi, na hii maombi tuombe kulingana na neno, sio ati maombi tu ya kuamuka tu kulia tu na hujamwambia Bwana kitu kulingana na neno. Hapana, omba maombi ambayo imepishana neno. Omba maombi ambayo unajitabiria ya kwamba Biblia inasema Haleluya. Sio mambo ya kusema ati ũrĩa gũgathiĩ vile tu kutaenda. Hapana, Bwana amekupatia mamlaka ya kuamurisha vile kutakuwa. Bwana amekupatia mamlaka ya kukataa kile tutakataa hapa duniani, hata juu mbinguni kitafanya nini? Sasa nikuulize swali, siku yako unaianzishaga namna gani? Tuanzie hapa. Unaanzishaga siku yako namna gani? Hii maombi ya kusema pastor tu anakuombea ikome. Yes, I do pray for you, but every Christian ambaye ameokoka, umepatiwa mamlaka, umepatiwa uweza hata wewe wa kujitabiria. Uko na jukumu. Siku yako ikianzia, did you command your day? Uliambia siku yako itakuwa namna gani? Ukitoka kwa nyumba, ulianzia siku yako itakuwa namna gani? Kabla ufungue huo mlango wa biashara, ulitabiria huo mlango unataka makastoma waingie namna gani? Wapendwa, wacha tuwe watu ambao tunajua tuko na mamlaka, tunajua tuko na nguvu. Na ndiposa Biblia inasema, tukirudi sasa mahali tulikuwa kitabu cha Thessalonians 5, pray always. Mstari wa 17 hapo ndio tulikuwa sasa, tuone mstari wa 18. Thank you, Holy Spirit. Give thanks in all circumstances, for this is the will of God for you in Christ Jesus. Maombi yako washa ijae shukurani. Na Biblia inasema in all circumstances, katika kila hali, katika kila hali. Biblia inasema ya kwamba si Mungu atusaidie, si Mungu atusaidie in every circumstance to give God all the glory. Hallelujah. Kwa sababu katika kila hali Biblia inasema in the book of I think it's Romans 8, I don't remember the line, mambo yote itafanya kazi kwa nini? Kwa wema. Halo. Yaani Mungu atasababisha kuwe na vita, kuwe na shida, yote italete answer ya wema. Kama vile unasema 2 plus 2 is 4. Yaani kuwe na mema ama kuwe na mabaya, unajua matokeo. Haujanipata. You may not know how, but you know where God is taking you. And that's why many times God never talks about the process. Huwaga anaongea mwanzo mahali anakupeleka. Nikuulize swali, kama Joseph angeambiwa mahali anapelekwa, ambiwe ile process atapitia, tuulizane hapa, Joseph angeinua mkono aseme washa hiyo, washa hiyo kuinamiwa na ika. Lakini Bwana alihakikisha hata akitupwa kwa shimo, it will work for good. Na ndiposa anatupwa kwa shimo, kunapitia wale watu watampeleka kwa Potifa. Kwa Potifa akifika, anatupwa gerezani, lakini with a purpose, na Mungu akiwa amekusudia, hata hii gereza bado itatokezea kwa wema. Wapendwa, wakati mwingine process ambazo Mungu anatumiaga kutupeleka kwa baraka zetu, wapendwa, wakati mwingine they are not easy. But one thing I want to assure you, if you hold on faith, mahali unaenda kutokezea, utatokezea kwa wema. Kama utashikilia imani, kama utashikilia imani, mahali Bwana anaenda kutokezea, utatokezea kwa wema. All things will work for good. Hallelujah. Hiyo maandiko umepata Jo?
Romans 20, Romans
Isome, isome, isome. Romans
8:28.
8:28. Hebu isome. Ndio hiyo imewekwa. And we know that all things work together for good for those who love him and has been called accordingly to his purpose. Bwana Yesu apewe sifa. Ati mambo yote marutithanagia wĩra kwa wega. Mungu atasababisha. Walikuwa wanataka kukufuta kazi, hata kama wanakufuta, unaandikwa kazi ingine ya muhimu kuliko hii. Kwa maana Biblia Mlango moja ikifungwa, Mungu anafunguaga ingine mingi. Biblia inaongea kuhusu mlango in plural, lakini inaongea kuhusu milango mingi. In another word, mahali Bwana anakupeleka ni pazuri kuliko mahali uko saa hii. Maana Bwana anasema mambo yote itafanya kazi kwa wema. Do you love God? Hiyo tu ndio ile swali unafaa kujiuliza. Do I love God? If you love God indeed, hata kama saa hii kuna mambo inakaa shida. Kwa maana Jobu alisema, ninachunguza moyo wangu, sina kitu ninaona ambacho kinaweza fanya nijikute katika hii mambo. Maana pia ni vizuri wakati tunapita mapito, ni vizuri kufanya nini? Kujichunguza mioyo. Tuangalie kama kuna mlango tumefanya nini? Tumefungua. Lakini sio shida zote zinakuja kwa maisha yetu, kwa maana kuna milango tumefungua. Kuna mambo mengine Mungu anataka atukuzwe. Kuna mambo Mungu, kama haujawahi kuwa mgonjwa, ungesemaje Mungu anaponyaga? Kama hujawahi kosa, ungesemaje Mungu anabariki? Wapendwa, testimony come out of test. Wakati mwingine test zingine tunapitia ni chungu kweli, lakini nataka nikuambie hold on faith, kwa sababu after kupita hiyo mtihani unaenda kutokezea na ushindi. There is no testimony without test. Wakati wa test sio wakati mwingi watu wanaupendaga, but ningetaka nikuambie hold on faith, kwa sababu mahali unaenda kutokezea utatokezea kwa wema. Jina la Bwana lipewe sifa. Praise be to the name of the living God. Ninapomaliza katika kitabu cha Philippians 4 mstari wa 6.
Do not be anxious about anything, but in everything by prayers and petition, with thanksgiving, present your request to God.
Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to the name of the living God. Ati ya kwamba wacha maombi yetu ijae kitu kinaitwa shukrani. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to the name of the living God. Psalms 100 inasema ya kwamba kujeni mbele zangu na sifa mioyoni mwenu. In another word inasema ingieni malango yangu na sifa. Sifa ndio inakuasha in the presence of the Lord. Ni kama vile tumeingia hapa, si tuko hapa kanisani ndani. Biblia inasema kuingia kwa uwepo wa Mungu, come before me, enter his gate with thanksgiving. Ule mlango vile tuliingia tulihitaji funguo. Nayo funguo ya kukuasha in the presence of the Lord is thanksgiving. In another word, ukiwa mtu mwenye hana shukrani, utakuwa mtu wa kuombea nje ya uwepo wa Bwana. Kwa sababu ili uingie to the courts of God, the key to the courts of God is thanksgiving according to this one. Enter his gates. Kuna malaika anawekwa katika courts za Mungu, na huyo malaika hakubali kitu kingine chote. Unaenda tu unasema nimefungiwa nyumba, sijui nini, unaambiwa na huyo malaika, wewe kaa, wewe ombea hapa. Oh, sijui nini, sina pesa ya kulipia watoto shule, unaambiwa wewe ombea hapa. Lakini mwingine anakuja anasema, Baba, ninakushukuru kwa wema na uaminifu wako, unaambiwa wewe karibu. Kwa sababu wakati unaenda mbele za Bwana na manunguniko na mahitaji yako, unajifungia kwa uwepo wa Bwana. Unajifungia kuingia kwa uwepo wa Bwana. Bwana atusaidie na atujaze na sifa mioyoni mwetu. Tusimame na miguu yetu katika jina la Yesu. Ningetaka ujiombee, mwambie Bwana, niondolee manunguniko katika moyo wangu. Bwana aondoe manunguniko. Manunguniko ndio ilisababisha wana wa Israeli wakae nyikani miaka 40. Manunguniko ndio ilisababisha wana wa Israeli wakae nyikani. Na sio tu kukaa nyikani, hapana. Biblia inasema kama vile Sema kwa masikio yangu nikasikia. Unakumbuka wakati walisema angalau wangekufia wapi? Misri, kuliko mahali Musa amewaambia atafanya nini? Unajua vile Mungu aliwaambia, kama vile mmetamka hayo maneno in my hearing, so shall it come to pass. Vile tu walitamka maneno hayo ilikuja kutimia. Wale waliingia ni watoto wao, wengine wote walimaliziwa nyikani juu ya kuwa na manunguniko. Siku ya leo nataka uinue mikono yako mbele za Bwana, mwambie Bwana, kama nimekuwa mtu wa manunguniko, naomba unisamehe mahali nimekunungunikia, mahali nimekuwa mtu wa kuangalia yale mambo sijatendewa, naomba unisamehe Bwana, naomba unisamehe Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ondoa manunguniko katika moyo wangu katika jina la Yesu Kristo. Niondolee moyoni mwangu manunguniko. Rebo shekaraboyanda le mama yande rebo shekaraboyanda le mama yande rebo shekaraboyanda le mama yande rebo shekarimayanda le mama yande rebo shekarimayanda. Complaining, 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 complaining. Tunaonaga tu yale hatujatendewa, lakini yale tumetendewa hatuoni. Baba, tunaomba utusamehe. Baba, tunaomba utusamehe. In the camp of Israelites, Biblia inasema kuna wakati walinungunika sana, na wakati ulishuka ulianza kumaliza kwanza wazee wale walikuwa wanono, ndio ulianza kuua kwa sababu ya manunguniko. Baba, ninaomba tusiwe watu wa manunguniko, tusiwe watu wa manunguniko, ili Bwana tusije tukaangamia tukakosa kutimiza kusudi na mapenzi yako katika maisha yetu. Biblia inasema kama vile wana wa Israeli walinena kwa masikio yako, ulihakikisha, hivyo hivyo ndivyo ilitimia. Tusaidie Bwana, that we may not be careless in our speaking. Tusiwe watu careless kwa maneno yetu, tusiwe watu careless wakati tunapita mapito, tusiwe watu careless katika jina la Yesu. Tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, tuwe watu wa kuchunga ndimi zetu, tusiongee maneno ambayo inaweza fungulia shetani nafasi, tusiongee maneno ambayo inaweza fungulia mapepo nafasi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Leba shaka raboyanda, jaza vinywa vyetu sifa, jaza vinywa vyetu sifa, jaza vinywa vyetu sifa, jaza vinywa vyetu sifa. Tunapoona mahali umetutoa, tunapoona mahali umetoa kanisa, tunapoona mahali umetoa familia zetu, tunapoona mahali umetoa biashara zetu. Oh my God, my Father, my personally, I have a reason to thank you. Ninapoangalia nyuma huu mwaka wa 2025, hadi saa hii niko Disemba, hakika ni mkono wako umenibeba, ni mkono wako umebeba kanisa, ni mkono wako umebeba familia zetu, ni mkono wako umebeba watoto wetu, umetuokoa na maafa, umetuokoa na majanga, umetuokoa na mitego ya adui. Rabashaka raboyanda, hakika mkono wako umetubeba, hakika mkono wako umetushindania, umekuwa mwema, umekuwa mwingi wa rehema. Rabasheka raboyanda, maadui wetu wangetumeza tukiwa hai, kama sio mkono wa Bwana, kama sio rehema za Bwana. Asante, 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 umetusaidia Bwana, hata hii kiwanja tulikuwa tunanunua, umetusaidia Bwana. Kama sio mkono wako umehusika, kama sio neema yako imehusika, kama sio msaada wako umehusika, sijui tungelikuwa wapi, sijui kanisa ingelikuwa wapi. Hakika umetubeba, hakika umetutetea, hakika umetushindania, hakika Bwana umeonekana. Reba shekaraboyanda leba baba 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 yande rebo shekaraboyanda leba baba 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 yande rebo shekaraboyanda. Umepigana vita zetu, umepigana vita za familia, umepigana vita za ndoa zetu, umepigana vita za madhabahu. Tumekuja kusema ni asante. Umetuokoa na mitego ya adui, umetuokoa na maangamizi. Oh my God, my Father, umetubarikia chakula, umetubarikia maji ya kunywa, umetulinda.
Bwana na magonjwa, umetulinda Bwana. O shakarabo yanderebo shekarabo yanda, jua haitatugonga mchana, mwezi haujatugonga usiku, kwa maana umetulinda na umetuhifadhi. Baba, tunakushukuru. Asante, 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 asante. Hii sifa inaweza onekana kidogo, lakini hakuna kitu tumejibakishia. Tunakuletea yote kutoka kilindini cha mioyo yetu, tunakuletea yote kutoka kilindini cha mioyo yetu. Tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Bwana kwa wema na uaminifu wako. Tunakushukuru Bwana kwa fadhili zako. Tunakushukuru Bwana kwa sababu ya yale umetutendea. Tunakushukuru Bwana kwa sababu ya yale umetushindania. Tunakushukuru Bwana. Pokea sifa na utukufu, pokea heshima zote Bwana. Asante, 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 asante. Le ba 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 yanda rabo sheka rabo yanda le ba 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 yanda rabo sheka rabo yanda le ba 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 yando robo sheka rabo yanda. Tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Bwana. Father, we thank you. Father, we thank you. Father, we thank you. Father, we thank you. Hakika Bwana tunasema ni asante. Kama kanisa mahali umetutoa tunasema ni asante. Yale mambo umetusaidia kuachieve kama kanisa tunasema ni asante. Yale mambo umetusaidia kuachieve kama individual tunasema ni asante. Imegharimu ni mkono wako, imegharimu ni neema yako, imegharimu ni msaada wako. Baba, tunakushukuru. Asante maana ni wewe umetusaidia. Asante maana ni wewe umetupigania. Asante maana ni mkono wako umehusika. Father, we appreciate you. We give you glory and we give you praise. Pigia tu Bwana makofi mazuri. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana ni asante. Mwambie Bwana ni asante. Upigie Bwana makofi mazuri. Mwambie Bwana ni asante. Father, we appreciate you. Jesus. I personally have a reason to thank you. Kuwa hai huu mwaka ni mkono wa Bwana. Mambo mengi tulikuwa tunakuaminia kama kanisa, umetusaidia kuachieve, tunasema ni asante. Hapa ninajua wana wako wamejaa na sifa kwa sababu ya yale umewatendea Bwana. Tunakushukuru Bwana. Tunataka kusema tunapoenda kuapproach kumaliza mwaka, hatukuji na manunguniko. We have every reason to thank you. We have every reason to thank you, God. We have every reason to thank you, God. Sababu ya wema na uaminifu wako. Pokea sifa, pokea utukufu wote. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amen.